Tunaendelea na sehemu ya pili. Kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, nenda kwenye description kisha bofya linki iliyopo hapo, na linki hiyo itakupeleka moja kwa moja katika sehemu ya kwanza. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alirejea Ikulu baada ya siku 2 kupita na akafanikiwa kushika madaraka tena. Kwa nini sasa alifanya hivyo? Tuendelee na sehemu yetu ya pili na ya mwisho ili tuweze kupata majibu ya maswali yetu yote. Siku ya pili baada ya kurejea kambini, askari waasi walionekana kufurahi sana baada ya kuona kuwa maafisa wa Kiingereza walikuwa tayari wamerudishwa kwao kama walivyoahidiwa na Kambona. Lakini mtu mmoja kati yao hakuwa na furaha kama wengine. Mtu huyo alijulikana kwa jina la Francis Higo Iloji, ambaye ndo alikuwa kiongozi wa maasi hayo. Siku hiyo walikuwa katika mazishi ya askari wenzao wawili ambao waliuawa mtaani na Mwarabu mmoja wakati wa maasi hayo. Moja ya maswali ambayo huenda ukawa unajiuliza ni kwa nini kiongozi wa maasi hakuwa na furaha hata kidogo baada ya kutimiziwa kile alichokihitaji? Je, ni kwa sababu Kambona hakuweza kutekeleza yote aliyoahidi, au ni kwa sababu yeye hakupandishwa cheo baada ya kuongoza maasi hayo? Okay, niambie majibu yako kwenye sehemu ya comment. Siku hiyo hiyo walipokea taarifa kwamba kikosi cha pili cha jeshi kilichokuwa Tabora nacho pia kilikuwa kimeasi. Baada ya kupata taarifa kwamba wenzao wa Kalito walikuwa wameasi, hivyo nao wakafanya hivyo hivyo. Inawezekana hawakupata taarifa kwamba wenzao wa kambi ya Kalito walikuwa wamerejea kambini, au labda walifahamu hilo, lakini walifanya hivyo ili nao warekebishiwe mambo kadhaa katika kikosi chao. Wakati kikosi cha Tabora kikiendelea na maasi, walipokea simu ya maandishi, yani telegraph, kutoka kwa Kambona, na simu hiyo ilidai kuwa amemteua Kapteni Milisho Sam kuwa mkuu wa kikosi cha Tabora. Na wakati huo Kapteni Milisho Sam Hagai na maafisa wengine kadhaa walikuwa wamekamatwa na waasi, walikuwa wamekamatwa na kuwekwa mahabusu. Baada ya Sam Hagai kupata taarifa hizo, akaomba atolewe mahabusu, kisha mtu mmoja asome simu hiyo kwa sauti kubwa ili kila mmoja asikie. Baada ya kila mtu kusikia, ndipo ambapo akatoa amri, mwanzo wa kunukuu, mguu sawa, fungueni beneti zenu na mtoe risasi. Nao wakamtii. Mwisho wa kunukuu. Usiku huo huo Sam Hagai akafanya mpango wa kuwasafirisha maafisa wa Kiingereza kutoka Tabora mpaka Dar es Salaam, kisha wakapanda ndege na kurudi makwao. Tukio la Januari 21 na lile la Tabora pamoja na hali ya hatari iliyokuwa ikiendelea huko Kenya, Uganda na Zanzibar ilifanya serikali ya Uingereza ichukue tahadhari ya ziada kwa kuwaleta askari 2000 Afrika Mashariki ili waweze kurejesha amani. Inaelezwa kuwa manuali mbili kubwa za kivita zilitia nanga katika pwani ya Dar es Salaam, na manuali hizo zilikuwa zimebeba askari na ndege za kivita. Siku ya tatu baada ya maasi hayo kutokea, yaani mnamo tarehe 23 mwezi Januari, asubuhi na mapema, ghafla Mwalimu Nyerere alionekana hadharani akiwa amepanda gari la wazi, huku akiwa na Mama Nyerere pamoja na waziri wa mambo ya ndani aliyeitwa Jobu Lusinde, na walikuwa wakitembelea sehemu ya mji ambayo ilikuwa imeasiliwa na maasi. Aliishia kutazama tu, hakuongea wala kuchukua hatua yoyote ile kwa wahusika. Siku ya Alhamisi ilikuwa shwari kabisa, lakini ilipofika Ijumaa ya tarehe 25 mwezi Januari mwaka huo, mazungumzo kati ya serikali na waasi yalionekana kuanza kuvunjika. Hivyo wanajeshi hao wakaasi tena, tofauti kabisa na maasi ambayo yalifanyika mnamo tarehe 21 mwezi Januari mwaka huo, ambayo hayakuhusisha wanasiasa wala wafanyakazi. Kwa mujibu wa taarifa za kiusalama zilionyesha kwamba viongozi wa vyama vya wafanyakazi kupitia chama kikuu au shirikisho cha wafanyakazi, kwa kifupi TFL, walikuwa wakikutana kwa siri na askari walioasi kwenye kambi ya Kalito. Vyama hivyo vilianzisha mgomo nchi nzima, na mwishoni mwa wiki hiyo wakaungana na askari walioasi ili kuiondoa serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere madarakani. Maasi hayo ya pili yaliweza kuambukiza majeshi ya Kenya na Uganda, nayo yakaasi siku hiyo hiyo. Pia muda huo huo na kwa mtindo ule ule, inadaiwa kuwa Obote na Kenyatta walizisoma alama za nyakati ukutani, nao wakajiandaa kuita jeshi la Uingereza ili kuzima maasi hayo. Kwa upande wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yeye hakuamini kabisa kwamba jeshi lake mwenyewe lingeweza kumhujumu yeye na serikali yake. Kwa kifupi ni kuwa alianza kuhisi hatari mbele yake pale ambapo maafisa wa usalama walipomwonyesha orodha ya mawaziri wanaotarajiwa kuwekwa iwapo serikali yake itapinduliwa.
Pia mmoja wa watu wa karibu kabisa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alidai kuwa ameombwa na waasi ili awe makamu wa rais pindi ambapo mapinduzi hayo yatakapofanikiwa. Mwalimu Nyerere alichanganyikiwa kabisa na akaanza kutokwa na majasho. Ndipo akayaamini na kuyasadiki maneno ya kwamba serikali yake ipo hatarini, muda wowote ule kunaweza kutokea na jambo lolote lile. Majira ya saa 11:30 jioni siku hiyo, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akamwita Ikulu naibu balozi wa Uingereza, kisha akamwomba msaada wa kijeshi wa nchi yake. Naye Stefan hakuchelewa akatoa taarifa jijini London, na baada ya muda mfupi maombi yalikubaliwa bila masharti yoyote yale. Kwa upande wa Oscar Kambona, yeye alienda mbio mpaka katika ubalozi wa Uingereza na alienda huko ili kumtafuta Brigadier Douglas ambaye alikuwa amejificha humo kwa wiki nzima. Alipomwona alimuomba msaada wa kuratibu mpango mzima wa kukomesha maasi hayo. Usiku wa siku hiyo Douglas na ofisa mwingine walinyatia hadi kwenye manuali ya kijeshi ya Kiingereza ambayo ilikuwa imefichwa pwani, na baada ya kufika huko kwenye manuali hiyo waliweka mipango sawa kwa ajili ya kuzima maasi hayo. Jumamosi ya tarehe 26 mwezi Januari majira ya saa 12:20 asubuhi, helikopta sita kutoka kwenye manuali ya Central zilitoka huku zikiwa zimebeba askari 60 na miongoni mwao alikuwepo Brigadier Douglas. Helikopta hizo zilielekea karibu na kambi ya Kalito. Dakika 10 baadaye, yaani saa 12:30 asubuhi, manuali ya Central pamoja na meli ya kivita ya Cambrian zilizokuwa pwani zilianza kufanya mashambulizi kwa kupiga mizinga ili kuwatisha waasi kutoka umbali wa mita 20 hivi, na kwa ujasiri mkubwa sana Douglas akatangaza kwa kipaza sauti kwamba alikuwa ameshika madaraka yake tena. Kisha akatoa amri kwamba askari wote watoke nje ya kambi huku mikono yao ikiwa juu na wakae chini ya barabara. Baada ya dakika 10 kupita hakuna mtu yeyote yule ambaye alijitokeza. Ndipo ambapo Brigadier Douglas akaanza kuhesabu 1, 2 mpaka 10. Napo hakuna askari yoyote yule aliyejisalimisha. Ndipo ambapo askari wa Kiingereza wakaanza kufyatua mabomu kuelekea katika kambi ya Kalito. Baada ya mabomu hayo kufika kambini, askari hao wakaanza kujisalimisha. Baada ya dakika 10 zaidi ya askari 150 walijisalimisha na wengine 150 walijisalimisha baada ya saa moja. Mpaka kufikia saa 1:30 asubuhi waasi wote walisalimu amri na maasi hayo yakawa yamezimwa. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa zaidi ya askari watano walioasi waliuawa wakati wa mapambano na wengine watano walijeruhiwa. Hakuna askari yoyote yule wa Kiingereza kati ya hao 60 aliyezulika. Kwa ujumla, jaribio lote la mapinduzi liliondoka na roho za watu wasiopungua 17. Wakati wanajeshi wa jeshi la Uingereza wakiwadhibiti askari waasi wa Tanganyika, huko nako Uganda na Kenya nako jeshi la Uingereza lilikuwa linachukua hatua, na kwa muda na saa hiyo hiyo pia kwa staili ile ile. Haielezwi ni jinsi gani Sajini Higo aliweza kuponyoka katika mikono ya Waingereza, kwani alionekana mjini asubuhi hiyo kwenye jumba la simu, kisha akatuma simu yake ya maandishi kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa UN akiomba msaada wa kijeshi. Simu yake hiyo ilisomeka hivi, mwanzo wa kunukuu: majeshi ya Tanganyika yametekwa na askari wasiojulikana, hivyo tunaomba mtusaidie kwa kutuletea majeshi ya Umoja wa Mataifa. Ni mimi Luteni Kanali Ilogi, mkuu wa jeshi. Turudi kwenye swali letu la msingi. Je, ni nani ambaye alichochea maasi hayo mnamo mwaka 1964? Je, ni Oscar Kambona au John Gideon Okello? Tuanze na Oscar Kambona. Kambona alikuwa ni waziri mwenye dhamana ya ulinzi wakati huo, ambapo jeshi lilikuwa chini ya wizara yake ya ulinzi. Kwa sababu hii kushiriki kwake katika kutuliza maasi ya awamu ya kwanza, hivyo hatuwezi kumhukumu moja kwa moja kwamba alikuwa anahisi au kwamba alijua mpango huo wa maasi hayo. Pia ni ujasiri wake tu uliomtuma kukabiliana na hali hiyo. Kama kweli angekuwa na nia mbaya kwa serikali na kwa kuzingatia pia alivyodhibiti hali hiyo hadi askari waasi walipokubali kutii amri yake. Sasa kama kweli yeye ndo alikuwa sababu, angeshindwaje kupindua nchi ambayo ilikuwa mikononi mwa jeshi kwa siku mbili mfululizo? Je, aliyehusika ni John Gideon Okello? Jibu la moja kwa moja ni hapana, kwa sababu yeye hakuwa na muda huo, kwa sababu kwa kipindi chote tangu mapinduzi ya Zanzibar yafanikiwe, yeye alikuwa katika hatihati za kulinda na kuimarisha utawala wake visiwani kutokana na tishio la kuenguliwa na mahasimu wake ambao walidai kuwa hawakushiriki hata kidogo katika mapinduzi.
Inaelezwa kuwa John Gideon Okello aliongoza serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kwa miezi 2 kabla ya kuenguliwa na Karume kwa kushirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wala ishangazi kwamba maasi ya askari hawa yaliweza kuambukizwa kuanzia Kenya mpaka Uganda, ikizingatiwa kwamba majeshi ya nchi hizi tatu yamezaliwa na jeshi la wakoloni wa Kiingereza waliotawala nchi hizo. Kwa hiyo kwa kipindi hicho na kwa mazingira ya kazi ya wakati huo, malalamiko yao yalifanana kiasi cha kuwafanya waanze kudai haki zao kwa njia na kwa mtindo unaofanana. Kutokana na maasi hayo, Mwalimu alikifuta kikosi chote cha kwanza cha Kalito Barracks na aliwafukuza askari 100 kutoka katika kikosi cha pili cha Tabora. Pia aliwafukuza asilimia 10 ya askari wote wa polisi kwa kushindwa kutekeleza wajibu wao. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, inaelezwa kuwa watu zaidi ya 400 walikamatwa na kuhojiwa, wakiwemo wafanyakazi na watu wengine, na wengine 500 walitiwa nguvuni chini ya sheria ya kuzuia hali ya hatari, lakini wengi wao waliachiwa. Pia Mwalimu Nyerere alifuta vyama vyote vya wafanyakazi, badala yake kikaundwa chama cha National Union of Tanganyika. Sajini Frank Higo alipatikana na hatia, hivyo akahukumiwa kifungo cha miaka 15 jela pamoja na washirika wake wakuu 13. Waswahili walikuwa sahihi pindi waliposema kuwa kila ovu lina baraka zake. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwaongezea mshahara wanajeshi kutoka kulipwa 105 hadi 240 kwa mwezi. Lakini la muhimu kuliko yote ni kwamba maasi hayo yalitusaidia kujihoji na kufahamu aina ya jeshi linalotakiwa kwa nchi kama yetu. Maasi hayo yalituwezesha kujenga jeshi upya, ndipo tukapata Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWT. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, umejifunza nini? Pia kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.